Mheshimiwa Esther Bulaya, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru, nami niulize swali dogo la niongeza. Mbali ya kwamba serikali ina mpango wa kuleta mradi wa TACTIC katika mji wa Bunda, tunashukuru kwa sababu umetuhakikishia Taya 3 itajengwa, lakini pia lipo soko la kimkakati la Manjebe. Mheshimiwa Naibu Waziri, umekuja Bunda, mazingira yake sio mazuri na kusababisha wafanyabiashara wengi kutokwenda. Nini sasa serikali inawaahidi nini wananchi wa jimbo la Bunda mjini kulitengeneza soko la Manjebe ili wafanyabiashara waweze kufanya biashara katika mazingira yaliyo bora?
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika halmashauri zetu yako masoko ambayo pamoja na kutoa huduma za kijamii na kiuchumi, lakini ni chanzo cha mapato kwa halmashauri. Ninafahamu kwamba kama alivyosema Mheshimiwa mbunge Esther Bulaya kwamba wanao mpango mzuri wa awamu ya tatu wa TACTIC ambao utaboresha miundombinu mingi ambayo ni fedha kutoka serikali kuu. Nitumie nafasi hii kuwasisitiza wakurugenzi wote kote nchini akiwemo mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Bunda kwamba masoko yetu ambayo ni vyanzo vya mapato na tunakusanya ushuru katika maeneo hayo, ni muhimu kuhakikisha fedha za mapato ya ndani angalau zinaboresha miundombinu muhimu kama vyoo, maji, usafi na kadhalika. Kwa Mheshimiwa mbunge, natumia nafasi hii kumwelekeza mkurugenzi haraka iwezekanavyo wafike wafanye tathmini ya miundombinu muhimu waweze kuboresha kwa bajeti ya dharura kupitia mapato ya ndani, wakati serikali kuu inaendelea na taratibu nyingine kwa ajili ya kulijenga na kuliboresha zaidi soko hilo.
Mheshimiwa Thomas Maganga, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, naishukuru serikali kwa kutupa fedha nyingi za kujenga soko la kisasa pale halmashauri ya wilaya Mlele eneo la Kalovya limejengwa soko zuri sana kubwa na zuri la kisasa. Changamoto iliyoko pale Mheshimiwa Mwenyekiti ni njia za kuingia na kutoka ambazo kwa kweli sio nzuri. Je, serikali haioni sasa kuna umuhimu wa kutenga fedha ili tupate njia za lami za kuingia na kutoka kwenye soko lile ili ziendeleze ubora wa soko lile?
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, masoko yetu ni vyanzo vya mapato lakini sehemu muhimu sana za huduma, na moja ya vipaumbele vya miundombinu katika masoko ni kuhakikisha kwamba yanaingilika kirahisi, lakini pia kunakuwa na barabara nzuri za kutokea. Kwa naomba nitumie nafasi hii Mheshimiwa Mwenyekiti nimsisitize mkurugenzi wa halmashauri ya Mlele lakini na meneja wa TARURA wa wilaya ya Mlele kufika katika soko hilo na kuona gharama zinazohitajika kwa ajili ya kuboresha barabara za kuingia na kutoka kwenye soko hilo ili tuweze kutenga bajeti kwa ajili ya kujenga barabara na kuboresha mazingira ya soko.
Mheshimiwa Agnesta Kaiser, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru kwa kunipa nafasi ili nami niweze kuuliza swali dogo la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Waziri, kwanza naomba nikupongeze kwa jinsi ambavyo umekuwa ukijibu maswali ya waheshimiwa mabunge yanayohusu changamoto za wananchi wetu kwa ufasaha mkubwa sana na kupongeza. Nina swali dogo la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Waziri, kata ya Kipawa ndani ya jimbo la Segerea, kata yenye wakazi zaidi ya 77,000 haina soko kabisa. Ningeomba kufahamu, na kwa kuwa jiji letu la Dar es Salaam kwa maana ya halmashauri ya Ilala tuko vizuri chini ya mkurugenzi wetu kimapato, hatuna shida kabisa. Ningeomba kufahamu kauli ya serikali kuhusiana na wananchi wa kata ya Kipawa 77,000 ambao hawana sehemu kabisa ya kupata huduma zao za kila siku. Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri.
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Segerea, amekuwa mfuatiliaji sana wa maslahi ya wananchi wa jimbo lake, na mimi nikuhakikishia ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI tutaendelea kukupa ushirikiano kuhakikisha kwamba wananchi wa jimbo la Segerea wananufaika na matunda ya serikali yao sikivu ya awamu ya sita. Mheshimiwa Mwenyekiti, nafahamu na kwa kweli narejea kumpongeza mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ndugu Elihuruma pamoja na mkurugenzi wa Temeke na wakurugenzi wote kote nchini, nikimkumbuka pia mkurugenzi wa jimbo langu la Wanging'ombe ambaye ameonesha mfano wa kutenga fedha nyingi za mapato ya ndani kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya wananchi katika maeneo yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekuwa na kasumba ya baadhi ya wakurugenzi kutotenga fedha za mapato ya ndani kwa ajili ya kuboresha miundombinu wakisubiri fedha za serikali kuu. Maelekezo ya serikali ni kwamba lazima fedha za mapato ya ndani zitatue kero na changamoto za wananchi katika maeneo hayo.
Kwa hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie nafasi pia kumsisitiza mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam, najua wana uwezo na dhamira wanayo na uwezo wanao, wafike katika eneo la kata ya Kipawa, waainishe eneo kama halipo, ili tuweze kukubaliana kuanza kutenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa soko katika kata hiyo yenye wananchi wengi. Huduma hiyo ni muhimu sana.
Mheshimiwa Dr. Christine Mzava, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Katika manispaa ya Shinyanga kuna soko kuu la mkoa ambalo linajengwa takriban miaka 5 sasa. Wafanyabiashara walipisha ujenzi ule, lakini imekuwa ni muda mrefu halijakamilika. Je, ni lini soko hile litakamilika kujengwa?
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze Mheshimiwa Dr. Christine Mzava kwa ufuatiliaji, lakini naomba nimwahidi kwamba mara baada ya kumaliza kujibu maswali hapa, mimi na yeye tutawasiliana na mkurugenzi wa manispaa ya Shinyanga ili tuweze kuona nini kimekwamisha ukamilishaji wa soko hilo kwa muda mrefu, kwa sababu kwa kufanya hivyo tunaathiri ustawi wa wananchi, na hivi tuweze kutumia nafasi hiyo kusukuma ili mkandarasi aweze kukamilisha ujenzi wa soko hilo.
Mheshimiwa Boniface Getere, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapozungumzia masoko na minada, baadhi ya vijiji na maeneo mbalimbali ya kata yameanzisha minada na masoko, lakini vyanzo vya mapato vya vijiji hivyo na minada kwenye maeneo mbalimbali havirudishi kwenye maeneo husika, na sera ya serikali ya halmashauri ziko wazi. Kwa nini sasa mapato ya 20% ya vijiji hayarudishwi?
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwamba serikali ishaweka sheria na kanuni za kurejesha sehemu ya mapato ya ndani yanayokusanywa katika vijiji ili yaweze kurejeshwa katika vijiji husika kwa shughuli za uendeshaji. Naomba nitumie nafasi hii niwasisitize wakurugenzi wote wa mamlaka ya serikali za mitaa kote nchini kuzingatia utekelezaji wa sheria hiyo, kwamba baada ya kukusanya mapato kwenye vijiji na kata wahakikishe ile asilimia ambao wanatakiwa kurejesha kwa ajili ya uendeshaji wa shughuli za kata na kijiji husika zirejeshwe, na sisi tuweze kufuatilia kuona namna ambavyo halmashauri zinazingatia maelekezo yako. Kwa hiyo Mheshimiwa Getere, tutafuatilia na tutaona hatua za kuchukua kwa halmashauri ambao hawazingatii sheria ambayo tayari inawaelekeza kufanya hivyo.
Mheshimiwa, tunaendelea sasa, namuita Mheshimiwa Juma Kawambwa Mustafa, mbunge wa Igalula, aulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba swali langu namba 542 lipate majibu ya serikali.
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Juma Ramadhani Mustafa, mbunge wa jimbo la Igalula kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inatambua changamoto inayokabili wananchi wa kijiji cha Vumilia wilaya ya Uyui na Itulu katika manispaa ya Tabora, hususan wakati wa masika ambapo kukosekana kwa daraja husababisha kukatika kwa mawasiliano na kuathiri shughuli za kiuchumi, kijamii na upatikanaji wa huduma za msingi ikiwemo afya na elimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka wa fedha 2026/27 serikali imetenga shilingi milioni 10 ikiwa ni bajeti kwa ajili ya kufanya usanifu wa ujenzi wa daraja hilo kwa lengo la kubaini gharama halisi za ujenzi wa daraja husika. Mheshimiwa Mwenyekiti, mara baada ya kujua gharama halisi za kutekeleza ujenzi wa daraja hilo, serikali itatafuta fedha za ujenzi wake ili kuondoa changamoto inayowakabili wananchi wa vijiji vya Vumilia na Itulu. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali itaendelea kuzihudumia barabara za jimbo la Igalula kwa kuzijenga, kuzikarabati na kuzifanyia matengenezo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Juma Ramadhani Mustafa, maswali ya nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza kabisa naipongeza serikali kwa kazi nzuri inazoendelea kufanya kwenye sekta ya barabara nchini. Swali la nyongeza, Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali haioni haja kutenga fedha kwa ajili ya kutatua vikwazo vya madaraja yaliyomo ndani ya Igalula katika kata zifuatazo: Kata ya Tura, daraja la Tulieni Mihama katika kijiji cha Karangasi; kata ya Kizengi, daraja la Mdaki; lakini kata ya Mmale, daraja la Mbulumbulu katika kijiji cha Mbulumbulu. Swali la pili, serikali haioni haja ya kujenga barabara kutoka katika kijiji cha Kawekapina, Idete, Vumilia kwenyewe, hadi kijiji cha Ipululu ili kuweza kurahisisha shughuli za kilimo na kiuchumi ambazo zinaendelea katika kata hii ya Igalula kwa ajili ya kuchochea maendeleo kwa wananchi wa kata ya Igalula. Asante mwenyekiti.
Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Igalula kakaangu Juma Ramadhani Mustafa amefuatilia mara kadhaa kuhusiana na uboreshaji wa miundombinu ya barabara, madaraja na makalvati katika jimbo la Igalula. Naomba nimwahakikishie kama ambavyo katika miaka yote iliyopita ya fedha, serikali kila mwaka imeendelea kutenga fedha kwa ajili ya kuboresha barabara, madaraja na makalvati katika jimbo la Igalula, na katika mwaka ujao wa fedha tunakwenda kujenga daraja la Vumilia kwa kufanya kwanza usanifu, kujua gharama na baadaye serikali itafuta fedha kwa ajili ya ujenzi wa daraja hilo. Kwa hiyo pamoja na madaraja mengine ambayo Mheshimiwa mbunge umeyataja, ni kuhakikishie kwamba serikali inaona umuhimu wa kuendelea kutenga fedha kwa awamu ili kuhakikisha kwamba madaraja hayo yote yanajengwa na kuboresha shughuli za usafiri kwa wananchi wa jimbo la Igalula. Lakini pili, kuhusiana na barabara, Mheshimiwa mbunge, ni kuhakikishie bajeti ya jimbo la Igalula TARURA imeendelea kuongezeka mwaka hadi mwaka, na dhamira ya serikali ni kuendelea kuongeza bajeti kuhakikisha kwamba tunaboresha barabara hizo ili kusaidia kuboresha shughuli za kiuchumi kwa wananchi wa jimbo la Igalula.
Mheshimiwa Abdalla Chaurembo, swali la nyongeza.
Je, serikali ina mpango gani ya kulijenga daraja la Videte ili kuiunganisha jimbo la Mkuranga na jimbo la Chamazi kwa ajili ya kuondoa msongamano katika barabara ya Kilwa Road?
Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tunavyo vipaumbele vingi vya ujenzi wa madaraja katika halmashauri mbalimbali ikiwemo katika jimbo la Chamazi kwa Mheshimiwa mbunge Chaurembo. Tunafahamu kwamba daraja hilo ni muhimu kwa sababu litapunguza foleni katika barabara ya Kilwa Road, lakini ni muhimu pia kwa shughuli za kijamii. Ni kwa Mheshimiwa mbunge, kwa sababu tuna miradi ya TACTIC, tuna miradi ya DMDP2, lakini na miradi ya fedha za mapato ya ndani pamoja na miradi ya TARURA bajeti kila mwaka. Tutaendelea kutoa kipaumbele katika eneo hilo ili tuweze kujenga daraja na kuhakikisha kwamba tunaboresha usafiri katika maeneo hayo.
Mheshimiwa Abubakar Asenga, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa nafasi ya swali dogo la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Waziri, Jumapili juzi nilikuwa jimboni kata ya Sanje ambako wananchi waliniita kwa ajili ya dharura ya kivuko cha Kisewe ambacho kimekatika, na nimeongea na viongozi wa TARURA tuone namna gani ya kufanya pale. Nini kauli ya serikali kuokoa wananchi wale ambao wanateseka sana pale kata ya Sanje kwa ajili ya kivuko daraja dogo la Kisewe kwenda Kilulumbu?
Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie nafasi hii kutoa kauli ya serikali kama ambavyo Mheshimiwa mbunge amehitaji kwamba maeneo yote ambayo ni barabara kuu na tegemeo kubwa la wananchi wetu katika halmashauri zetu kote nchini ni kipaumbele kwa mameneja wetu wa TARURA wa mikoa na wilaya pale zinapokatika kufika mapema iwezekanavyo na kufanya tathmini na kujua gharama za fedha zinazohitajika na kufanya matengenezo ya dharura. Na tayari serikali imeshatoa maelekezo kwanza kutangaza zabuni zote 60% ya bajeti kwa ajili ya kwenda kurekebisha maeneo ya barabara za dharura ambazo ni muhimu. Kwa nitumie nafasi nimwelekeze meneja wa TARURA wa wilaya ya Kilombero pamoja na mkoa wa Morogoro wafike katika eneo hilo la daraja lilokatika kutokana na muhimu wao, wafanye tathmini kwa haraka tuweze kujua gharama zinazohitajika ili serikali iweze kufanya matengenezo na kurejesha shughuli za usafiri kwa wananchi wa eneo hilo.
Mheshimiwa Esther Midimu, swali la nyongeza.
Nakushukuru mwenyekiti kwa kunipa nafasi ili niweze kuuliza swali la nyongeza. Mpango wa ujenzi wa daraja la Gamaloha linalounganisha kata mbili, Mhunze na Migato, upo kwenye mpango muda mrefu. Je, ni lini serikali itapeleka fedha za ujenzi wa daraja hilo? Daraja hilo ni muhimu sana.
Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ujenzi wa madaraja una hatua kadhaa. Hatua za kwanza huwa ni kufanya usanifu na tathmini ya gharama zinazohitajika, na hatua hiyo mara nyingine huchukua muda kidogo, na baadaye serikali huandaa taratibu za kibajeti kwa ajili ya ujenzi wa madaraja. Kwa naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba kwanza serikali inatambua juu ya umuhimu wa daraja hilo.
Lakini serikali inaendelea na taratibu za kibajeti, na mara ambapo tutakuwa tumekamilisha taratibu za kibajeti tutahakikisha tunatoa kipaumbele kwa ajili ya kuanza ujenzi wa daraja hilo.
Mheshimiwa Suma Fyandomo, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa swali dogo la nyongeza. Ninaishukuru sana serikali kwa kutupatia fedha ya kujenga daraja la Mafulasopo lililopo Tukuyu mjini wilaya ya Rungwe. Daraja hilo ni la muhimu sana, linaunganisha kata tatu, kata ya Ibigi, Buriaga na Bagamoyo. Lakini mpaka sasa hivi halijaanza kujengwa kwa kuwa wanawake wanasumbuka sana namna ya kuvuka pale pamoja na wananchi wote kwa ujumla. Sasa je, ni lini serikali itaanza ujenzi kwa haraka wa daraja hilo? Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitumie nafasi hii nimpongeze dada yangu Mheshimiwa Suma Fyandomo, mbunge wa viti maalum mkoa wa Mbeya, kwa ufuatiliaji wake wa karibu sana kuhusiana na ustawi wa wananchi wa mkoa wa Mbeya na wa Tanzania kwa ujumla. Na nini nikuhakikishie tu kwamba tunafahamu kuna uhitaji mkubwa sana ujenzi wa madaraja. Pamoja na daraja hilo, lakini yako madaraja mengine katika wilaya ya Rungwe ambayo yanahitaji ujenzi. Nitumie nafasi hii kumwelekeza meneja wa TARURA wilaya ya Rungwe, ikiwa bado hatujafanya tathmini na kujua gharama za ujenzi na usanifu wa daraja hilo, ufanyike mpango kwa haraka, ifanyike tathmini na usanifu ili tuweze kujua gharama inayohitajika kwa ajili ya ujenzi wa daraja hilo, na serikali iweke mpango sasa kwa ajili ya kuanza taratibu za ujenzi wa daraja.
Mheshimiwa, tunaendelea sasa, namwita Mheshimiwa Hawa Subira Mwaifunga, mbunge wa Tabora mjini, aweze kuuliza swali lake.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa swali langu namba 543 lipate majibu ya serikali.
Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Hawa Subira Mwaifunga, mbunge wa jimbo la Tabora mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imekuwa ikikarabati barabara kutoka kata ya Tumbi, Kipera, Itema yenye urefu wa kilomita 9.78 kwa kiwango cha udongo kulingana na upatikanaji wa fedha. Katika mwaka wa fedha 2025/26, matengenezo ya kuinua tuta kilomita 1, kujenga makalvati mistari mitatu na kuweka changarawe mita 500 yanaendelea katika barabara ya Tumbi, Kipera, Itema ambapo shilingi milioni 29.9 zinatarajiwa kutumika. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi sasa tayari mkandarasi amekwisha kamilisha ujenzi wa mistari mitatu ya makalvati, uinuaji wa tuta unaotarajiwa kuanza mara baada ya maji yaliyokuwa yametuama eneo la mradi kukauka. Mheshimiwa Mwenyekiti, aidha katika mwaka wa fedha 2026/27 serikali imetenga shilingi milioni 70.6 kwa ajili ya kuendelea na matengenezo ya barabara ya Tumbi, Kipera, Itema. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali itaendelea kuhudumia mtandao wa barabara wa wilaya ya Tabora ikiwemo barabara ya Tumbi, Kipera na Itema. Naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Hawa Subira Mwaifunga, maswali ya nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuidhinisha zaidi ya bilioni 1.2 kwa ajili ya ukarabati na ujenzi wa barabara katika jimbo la Tabora mjini. Nashukuru sana serikali, lakini pamoja na fedha hizo ningeomba sana Mheshimiwa Waziri, mimi baada ya bunge tuongozane ili uende ukaangalie kero na changamoto ya barabara katika jimbo la Tabora mjini. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali langu la pili linahusiana na barabara zilizopo katika kata ya Cheyo. Hii ni barabara ya Masubi Cheyo B hadi makutano ya Kilimatinde, barabara ya Mwanga Shop inayoanzia kwa Mrema mpaka Mwanga Shop Mnarani, na barabara ya Mayeye inayoanzia Zebra mpaka George's Complex kupitia TDFT. Barabara hizi zimekuwa ni changamoto kubwa sana kwa wakazi wa kata ya Cheyo, jimbo la Tabora mjini. Nini kauli ya serikali juu ya kwenda kuwanusuru na mashimo ya barabara hizi katika kata ya Cheyo?
Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze sana Mheshimiwa Hawa Subira Mwaifunga, mbunge wa Tabora mjini. Amekuwa mfuatiliaji wa mara kwa mara wa ustawi wa wananchi wa jimbo la Tabora mjini na kwa kweli ni mheshimiwa mbunge mchapakazi sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali sikivu ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, dhamira yake ni kuhakikisha kwamba tunatatua kero mbalimbali zikiwemo kero za barabara katika jimbo la manispaa ya Tabora. Kwanza nipokee pongezi na shukrani nyingi ambazo umempa Mheshimiwa Rais, na kwa hakika Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana katika uboreshaji wa miundombinu ya barabara kote nchini. Hivi sasa katika manispaa ya Tabora mnao mradi wa TACTIC ambao nao utajenga barabara za lami, lakini utajenga miundombinu mingine. Pamoja na mradi wa TACTIC tuna mradi wa TARURA ambao unaendelea. Nikuhakikishie kwanza, niko tayari kuongozana nawe baada ya kumaliza bunge, tutapanga kufika katika eneo hilo kwa ajili ya kukagua barabara, lakini kubwa kuhakikisha kwamba tunasukuma utekelezaji wa barabara hizo ili wananchi wapite kwa ufanisi mkubwa zaidi. Lakini pili, kuhusiana na kata hiyo ambayo umeitaja, kata ya Cheo ambayo ina changamoto kubwa ya barabara, nitumie nafasi hii Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI, nimwelekeze meneja wa TARURA wa mkoa wa Tabora na meneja wa TARURA wa wilaya ya Tabora kufika katika barabara hizo ambazo Mheshimiwa mbunge amezitaja, kufanya tathmini, kujiridhisha kama ziko kwenye 60% ambao tunaendelea na kutangaza zabuni sasa, basi wakamilishe zabuni mapema iwezekanavyo ili makandarasi waende site kwa ajili ya ujenzi wa barabara hizo, na ikiwa hazipo kwa 60% tuweze kuona utaratibu wa dharura kwa ajili ya kurekebisha maeneo ambayo yamekwamisha kupitika kwa barabara hizo.